Wanaharakati, lakini pia kamati ya umoja wa kina mama katika mji huu, Wanamanga, kwa viongozi na kwa waumini wote kwa pamoja, na wasalimu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله
Allahu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
الله
Itikia dua.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Allah Allah sa'altu dara tukhbiruni anil ahbab
عن الأحباب ما فعلوا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Allah Allah faqultu wa aina atlubuhum
طلبوا وأي منازل نزلوا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نزلوا. يا جبال تجبت بالجبل جبلك جبال. الله فقلت وأين أطلبهم وأي منازل نزلوا.
أطلبوا وأي منازل نزلوا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله الله سبقت تلك بالبلوى وذقت المن والسلوى.
بالبلوى وذقت لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله فإن الرزق مقسوم
وسوء الظن لا ينفع، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا ينفع. إلا الله ولا منا ولا السلوى بل النجوى مع المولى.
ولا السلوى مع المولى، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
سمع لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Ikhwan, baada ya kuanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amekujalia wewe na mimi leo tumeweza kukutana katika viwanja hivi. Wako watu ambao wametoka mbali kwa ajili ya muhadhara huu, wametumia nauli zao, wametumia usafiri wao, wakatoka walikotoka, wakaacha shughuli zao, wakaja katika viwanja hivi. Sio kwamba hamna kazi ya kufanya, mmekuja hapa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nakuombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja alihudhuria hapa kwa ukubwa wetu wa madhambi na madogo, basi ikawe ni sababu kwa baraka ikawa hiki Mungu samehe madhambi yetu, sema amen.
Tumia nafasi ya uhai wako kurudi kwa Allah. Tumia nafasi ya uhai wako kurudi kwa Allah. Tumia nafasi ya uhai wako kurudi kwa Allah.
Dunia ni masiku matatu. Kuna jana ambayo tayari imeshapita, lakini leo ambayo tunayo na kesho ambayo tunaiendea. Tumia nafasi ya uhai wako ambao Allah ametupa.
Tam Tam Records.
Mlioko mbali, sogeeni kwa wingi katika viwanja hivi. Sharif Abdul Qadir Michael Kusekwa atakuwa nasi. Mimi nashindwa jinsi ya kumkaribisha kwa sababu wenyeji ndio mnatakiwa mumpokee mgeni. Yaani desturi ilivyo, mgeni akija kwako lazima wewe uonyeshe takrima, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi ampe takrima mgeni wake. Takrima ya Sharifu ni wewe kuja hapa na kumpokea ili uweze kushuhudia yale ambayo atakayokuja nayo kama zawadi kwako. Kwa hiyo nikuombe popote pale ulipo, ni nafasi yako kutoka huko tokako na kuja hapa katika viwanja hivi, viwanja vya shule ya msingi Namanga. Majira ni haya, karibuni sana wote, tunawakaribisha. Studio, karibu kwa burudani.
Labbaika, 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 labbaika. Kamwe hatutokufuru, e Mola dua itikia. Wewe ni mwenye Hakuna kama wewe, sitakupenda hakuna, hakuna kama wewe. Kwa Allah nguzo tano ibada uhakika, Muislamu usiwenge na shaka, swala tano funga zote kamilisha, kwa Mola pepo nzuri utaipata, hey, utaipata, utaipata.
Wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo. Viwanja ni hivi sasa. Qadir Michael Kusekwa atakapokuja basi ni moja kwa moja tuweze kumpokea. Mimi niseme tu ya kwamba karibuni sana Sanina katika viwanja ambao mmekosa nafasi ya kukaa, nafasi ni hapa hapo. Angalia tu cha kukalia, chukua nafasi yako, kaa chini, itapendeza zaidi tukiwa tumekaa. Tusisimame simame, tukae, wake kwa waume, wake kwa waume, tukae, yani mabibi kwa mabwana, tukae, tukae ili mambo yapendeze. Tukae chini ili mambo yapendeze, iweze kuwa vizuri. Tafuta tu cha kukalia, na kama nyumbani kwako sio mbali, unaweza ukafata mkeka au turubai, basi fata tu mara moja, alafu njoo utandike wakikaa watu 10, 7, 8, 9, umepata thawabu kubwa sana. Na imani kuna watu wamenielewa na watalifanyia kazi. Studio tupe burudani wakati tunawakaribisha, mambo sawa. Karibuni wote, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, katika viwanja vyetu ambavyo viko hapa shule ya msingi Namanga. Unaweza ukajiuliza kuna jambo gani matangazo yamepita takribani siku kadhaa yakisema kwamba ni ujio wa Sheikh Sharifu. Kweli ni ujio wa Sheikh Sharifu Abdul Qadir Michael Kusekwa. Unaweza ukawa umfahamu, ikawa ndo mara yako ya kwanza kusogelea katika viwanja au kumfahamu. Mimi nataka umfahamu kiundani zaidi kwa kupitia yale matukio ambayo atakayokwenda kukufanyia au kwenda kuyafanya. Huenda usifanyiwe wewe, ila akafanyiwa mwenzako, ukaweza kuona uwepo wa Mungu katika maisha. Jinsi gani Mungu anafungua watu, jinsi gani Mungu anasaidia watu. Kwa mimi nikuombe, hata kama si mgonjwa, ila unahitajika kusogea katika viwanja hivi, usione haya wala aibu, sogea katika viwanja uje ushuhudie yale mazuri ambayo tuko nayo. Kumbuka ujio kama huu huwa unakuja mara chache sana, na ukishaondoka wengi wanajikuta wanajutia na kuanza kulaumu sana. Mimi niseme tu ya kwamba njoo siku ya leo, ifunge nafsi yako. Kuna watu saizi wamekaa na wenzao wanajishauri, hivi niende au nisiende? Mafanikio yako katika mwili wako na maisha yako ni faida yako. Ukisema umshirikishe mwenzako, na ndio maana Mungu akatengeneza akili kila mmoja awe nazo za kwake. Laiti kama ingekuwa kila mmoja anashikiliwa na akili za mwenzake, wote tusingekuwa tunakoseana, kwa sababu kila analowaza mwenzangu na mimi ninalo.